Kwani nimekwambia nini muda wote? Si nimekwambia wewe ndio kapike? Yaani muda wote nakwambia nenda kapike, unajifanya uko busy na simu. Kwa nini hatuelewani lakini? Si uinuke hapo ndio kapike. Hiyo simu muda wote upo nayo lakini bado hata usikii. Yaani naenda kupika. Alafu ni kama utakula. Huli. Wewe. Wazani. Mafuta yenyewe hata hamna huko jikoni. Basi nenda kanunue mafuta mimi nipike.
Siendi.
Nimekwambia nenda kanunue mafuta mimi nipike.
Siendi popote. Wewe umesema mimi sili. Sina haja na hivi chakula chakula ndio sili chakula.
Ah, sawa. Nimekuelewa.
Mjomba, najua haya nitakayozungumza yanaweza sikufurahishe, lakini unapaswa kuyapokea. Mjomba, kwa maisha ambayo tunaishi hapa nyumbani na mazingira yetu sio sahihi sana kwetu na sio mazingira mazuri. Ukiangalia mimi ni mtoto wa kiume na muda huu napaswa kupambana kutafuta. Kuna uamuzi ambao nimeamua kuufanya. Nimeona ni vyema niende Dar es Salaam nikatafute maisha. Mwenyezi Mungu akijalia nitarudi muda wowote.
Uende Dar es Salaam ukapambane ukatafute maisha. Hivi mawazo hayo kuna mtu alikugaia au kuna mtu yote alikushauri? Dar es Salaam. Unalijua jiji la Dar es Salaam wewe? Una ndugu? Una jamaa? Au una rafiki aina yoyote kule? Sikiliza mjomba, maisha hapa kwenyewe ukipambana upo uwezekano wa kufanikiwa. Kwani watu wangapi wamefanikiwa katika maisha haya ya kijijini kwetu hapa eh? Cha msingi na kikubwa ni upambanaji tu mjombangu.
Mjomba, ndio maana nilisema inawezekana pia ikawa sio mawazo au jambo jema taarifa hii ambayo nimekupa, lakini kiukweli ni kwamba mimi ni mtoto wa kiume, ukiangalia ni kijana ambaye anapaswa kupambana. Kwa huku hamna fursa yote ambayo inaweza nikapambana kwa ajili ya kubadilisha maisha ambayo tunaishi. Hivyo basi mjomba, nimeamua kwa ridhaa yako au sio ridhaa yako, mimi napaswa kwenda mjini kutafuta maisha, kwa sababu naamini Mwenyezi Mungu hakutuumba kuja kuteseka duniani. Alituumba tuje kumsifu na kumtukuza, pia na sisi tuje kufurahia maisha. Sasa sisi hatufurahii maisha kwa sababu tunamtukuza kweli, lakini maisha tufurahii. Hivyo basi mjomba, kwa ridhaa yako au bila ridhaa yako, mimi nakwenda kutafuta maisha Dar es Salaam. Nitarudi Mwenyezi Mungu akijalia, nikiwa hai au nikiwa nimekufa.
Sasa huyu mtoto nakwenda Dar es Salaam kweli yamekuwa. Sema Mwenyezi Mungu tu amjalie aweze kufanikiwa, amwepushe na shari. Manake amuondolee matatizo kwa kweli.
Dogo, naomba unisikilize kwa makini. Unaogopa nini? Nisikilize kwa makini. Unajua wewe huna faida yoyote kwangu mimi. Haiwezekani kijana kama wewe, yaani unakosa hata 1000, unakosa na simu mfukoni.
Unaishishije wewe? Sema una bahati. Hakuna hata mmoja ambaye ameshaingia kwenye mikono yangu akatoka akiwa salama. Unanielewa? Umeshindwa, yaani unakosa hata shilingi 100 mfukoni. Hata si mdogo. Sikiliza nikwambie. Nataka nikupe kazi. Na usipoikubali hiyo kazi ukaikataa, ndio itakuwa mwisho wako. Kwa sababu wewe huna faida yoyote. Niangalie mimi unisikilize ninachokwambia. Kazi yangu uko tayari kuifanya?
Ndio.
Uko tayari kuifanya?
Ndio.
Mbona unakuwa muoga dogo?
Nataka chakula. Sio hapo mwanao Zawadi, kila siku ananitegea mimi kupika.
Nimesema nataka chakula.
Mwambie mwanao aende akapike.
Kwa nini mnapenda ushindani humu ndani?
Kwani mama leo tunamwachaga mwanao?
Kelele na wewe.
Kwani kiacha mimi leo upike?
Kelele, nimeambia nataka chakula.
Mwambie mwanao akapike.
Yaani hamna hata huruma. Naamka asubuhi naenda kuwatafutieni. Nawaachieni hela. Natoka kazini nakuta chakula bado hakijapikwa. Hivi nyie mna huruma na mimi nyie? Eh?
Hata kama mwanao kila siku anataka kupika.
Kelele, mimi sitaki mdomo. Kwani kelele na wewe.
Ela siwaga unamwachaga
Kwani kimwachia wewe huwezi kupika?
bwana, huko mimi nakwambia ukweli. Mwanao si unamwachaga hela mama.
Tena kwa dharau ananijibu bora nikale chips.
Sasa naona mnanipanda kichwani. Mnanipanda kichwani. Na wewe usiniangalie, usinikate jicho kama umenizaa. Umenielewa?
Hapo kana dharau.
Wewe unadharau.
Kelele na wewe. Hebu kelele. Shenzi wakubwa nyinyi. Nataka chakula hapa.
Hakijapikwa.
Sasa nyie si majeuli. Nyie si majeuli. Kesho asubuhi mnarudi kijijini kwenu. Leo naachieni mlale. Kesho kijijini kwenu mnarudi.
Hakuna hata naondoka hapa kijijini.
Hakuna naenda kijijini.
Mnaondoka hapa sio kwenu.
Hatuendi, hatuendi.
Hapa sio kwenu.
Kwa mama.
Afu
Na wewe hapo ndio yote umeyataka.
Wewe hapo sio mimi.
Tena usinijibishe, wewe ndio uliyataka wewe.
Wewe si ndio unachaga hela. Wewe si ndio unachaga hela.
Kwani wewe kupika mwiko kila siku nitegee mimi?
Wewe usinipandishie sauti.
Wewe kupika bwana.
Sana wala sio
Sasa wapi mzee?
kawaida kabisa.
Mabisho nawaona wapo.
Nipo na kamanda Kipesa. Usiniaushe tujao wewe.
Sijao au si?
Mama anaita na kweli sana.
Kamanda ashaanza kuwa bisho na muonaje?
Sasa mimi nitakuwaje bisho? Wewe unavyoona mimi na wewe nani bisho sasa? Eh? Mbona unaona nichukulia hizi mwanangu au sio?
Oya. Heshima yako mkuu.
Swali, mambo yakoje?
Fresh.
Oya. Huyu kijana wangu mpya. Nitakuwa naye.
Okay.
Msimsumbue, sawa? Msimsumbue.
Sawa.
Kwenye naye tuko naye.
Lakini anaweza kazi kweli, mbona anaonekana kama yuko dhaifu sana.
Yuko sawa huyu, hana shida.
Baba.
Mambo.